Ndio, asante sana, tunashukuru sana tena.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Karibu.
Nafikiri tuko tena katika kipindi chetu kizuri cha kujifunza neno la Mungu, na nafikiri wasikilizaji wengi watatufuata pia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Lazima tujifunze neno la Mungu, tusikie linasema vipi.
ndiyo.
Ndiyo. Kwa hiyo tunataka tuzungumze pia tena kuhusu kukufuru Roho Mtakatifu inamaanisha nini?
Mm, ndiyo.
Maana Biblia inasema hiyo ni dhambi isiyosamehewa.
Ni dhambi sio samehewa.
Sasa lazima tuifahamu hiyo dhambi iko namna gani ambayo haisamehewi hiyo.
Ndiyo, ndiyo. Eh, sio rahisi.
Yeah.
Dhambi sio samehewa.
Hiyo ni vizuri, inafaa kuwa na tahadhari sana, kwa sababu kama Biblia inasema kuna dhambi isiyosamehewa, ni tahadhari sana tusitende hiyo dhambi.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ya.
Basi kwa hiyo tutazungumzia juu ya hiyo kukufuru Roho Mtakatifu inamaanisha nini.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Kwanza tusikie ni wapi ambapo Biblia inasema kwa ajili ya hiyo.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza kusoma katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura yake ya 3 na vesi yake ya 28 hadi 29.
Mm. Mm. Okay.
Yaani sura ya 3 vesi ya 28 hadi 29.
Mm. Ndiyo.
Ndiyo. Unaweza kusoma kijana.
28 hadi 20.
28 hadi 29.
Okay. Inasema hivi: Amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote.
Yeah. Yeah.
Maana na kufuru zao watakazo kufuru zote.
Utakazo kufuru zote. Utasamehe.
Bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele.
Ya milele.
Eh,
Biblia inasema ya kwamba dhambi zote wanadamu watakazozifanya zitasamehewa, na kufuru zote ambazo wanadamu watakazozikufuru zitasamehewa, lakini tu atakaye kufuru Roho Mtakatifu huyo hatasamehewa milele na atakuwa na dhambi ya milele, kukufuru Roho Mtakatifu.
ndi ndi zitasamehewa. Mm. Ndi ndi mm. Eh, ole
Lakini zingine zote zinaweza kusamehewa.
ndi jambo ngumu kabisa.
Ni jambo ngumu sana hapo, jambo ngumu sana. Tusikie kitabu cha Mathayo Mtakatifu nayo, kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo nayo kama inasema nini?
Mm.
Sura yake ya 12, 31 hadi 32.
Mathayo, yeah, ndiyo
Sura ya 12, 31 hadi 32.
inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi ni kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho, kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa.
Yeah.
Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu hatasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Amen. Eh,
Amen. Pole sana. Biblia inasema kwamba kila neno watakalolinena wanadamu litasamehewa.
eh. Mm. Ndiyo, ndiyo,
Hata kama ukimtukana au mkufuru mwana wa Adamu utasamehewa.
mm. Ndiyo,
Lakini ukitukana Roho Mtakatifu, ukikufuru Roho Mtakatifu, ukinena neno juu ya Roho Mtakatifu hautasamehewa katika ulimwengu wa sasa na ule ulimwengu ujao, huwezi kusamehewa.
ndiyo, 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 eh, ndiyo, ujao,
Maana Wakristo wana ulimwengu wanaotarajia ambao ujao.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo Biblia inasema hawawezi kusamehewa.
ndiyo, ndiyo,
Sasa hiyo dhambi inakuwa dhambi kubwa sana, na ni lazima tuifahamu hiyo dhambi.
mm.
Kukufuru Roho Mtakatifu ni kitu gani?
Ndiyo, ndiyo,
Maana kama tukifahamu vizuri, inatupatia sisi tahadhari ya kuto kuitenda.
mm. Mm. Ndiyo,
Maana Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba watu wangu wanakosa kwa sababu ya kukosa maarifa.
ndiyo, ni ufahamu, ndiyo,
Maarifa ni ufahamu. Sasa watu wanafikia kumkosea Mungu kwa ajili ya kuto kufahamu.
ndiyo,
Lakini mtu akiisha kufahamu kitu hatamkosea Mungu tena kwa kile kitu, kwa sababu anajua hichi kitu nikikifanya hivi nimekosea, na hichi nikifanya hivi sijakosea.
ndiyo, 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 ndiyo,
Kwa hiyo acha tuendelee kusikia namna gani inavyosema.
ndiyo,
Kwa hiyo neno kukufuru ni neno ngumu sana, labda watu wengi kupata maana ya neno kukufuru.
mm. Mm.
Lakini maana ya neno kukufuru ni nini?
Mm.
Kukufuru ni kutukana au kupinga, kutukana au kupinga kazi za Roho Mtakatifu.
Kutukana. Mm.
Kutokuamini au kurudi tena katika dhambi. Hiyo inakuwa neno kukufuru. Yaani kutukana.
Ndiyo.
Nafikiri hapo Kiswahili kio kinaeleweka vizuri. Hilo ndilo neno kukufuru.
Ninaamini mnaelewa kidogo hapo.
Kutukana au kupinga kazi za Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo inakuwa kukufuru. Kukufuru Roho Mtakatifu ni kuzitukana kazi Mungu ambazo Mungu anazitenda ndani ya mtu. Kazi hizo lazima labda uliwahi kuzipokea. Uliwahi kuzipokea hizo kazi.
Ndiyo.
Na hizo kazi zikakugusa. Kama tunaweza sema kazi za Roho Mtakatifu ni nini? Umepokea kazi za Roho Mtakatifu ambazo anazitumia kwa watumishi wa Mungu kwa ajili ya imani, kwa Injili na nini, na umepokea Injili na tayari ile Injili na ile mambo unayoyaona inakugusa wewe, inakufanya kuamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Alafu sasa unakuja kufikia mahali wewe ambaye umekwisha kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, umekwisha kuhonja neno la Mungu jinsi lilivyo, umekwisha kujua kweli ya maneno ya Mungu jinsi yalivyo, unakuwa Mkristo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Alafu unakuja kufikia wakati unakengeuka. Wakati tena unakengeuka, na katika kukengeuka kwako sasa unaanza kusema mambo mengi na kusema maneno mengi ya kumtukana yule Roho Mtakatifu, ya kutukana ile imani yako, zile kazi zote za imani unaanza kuzifanya.
Ndiyo. Roho Mtakatifu. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na sasa unafikia kufanya nini? Unafikia kuanza kuzidharau zile kazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapo tuko tunakwenda kugusia tu juu ya kukufuru.
Ndiyo.
Sijui kama watu wako wanasikia vizuri Kiswahili changu.
Naamini mnasikiliza kidogo.
Yaani wakati ambao wewe mtu unakuwa hivyo, huku unafanya kufuru, unafanya makufuru kwa kazi ya Roho Mtakatifu, unamkufuru Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Kufuru, ndiyo. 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 Ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
Ulikuwa muamini tayari, unajua kweli ya neno la Mungu, unaishi katika kweli ya neno la Mungu, alafu unakengeuka.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Sasa tena unaanza kudharau zile kazi za Roho Mtakatifu, unaanza kuidharau ile imani, unaanza kutukana ile imani na kusema maneno mengi kwa ajili ya ile imani.
Ndiyo. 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 Ndiyo, ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
Na kuona kama vile sio kitu cha muhimu.
Sio kitu cha muhimu tena.
Ile dharau unayoifanya inaitwa kufuru, na hiyo ndio kukufuru Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na Biblia inasema ya kwamba hiyo ni dhambi ambayo haitasamehewa, kwa sababu tayari umekwisha kuikana imani yako na unaanza kuitukana, unaiona ni kitu cha bure.
Haitasamehewa. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Ni vigumu wewe kutubu.
Ndiyo.
Unaona? Ni vigumu wewe kutubu, hautasamehewa hiyo dhambi. Ndivyo jinsi Biblia inasema. Kwa hiyo acha tuendelee kusikiliza Biblia kidogo. Tusomee kwanza kitabu cha Waebrania sura yake ya 6 na versi yake ya 4 hadi 6.
Ndiyo.
Tasoma kwa kirefu kidogo hapo tusikie.
Waebrania, acha nione.
Waebrania sura yake ya 6 4 hadi 6. Tusikie maandiko anasema nini hapo. Tuko tunazungumzia juu ya kukufuru Roho Mtakatifu, dhambi isiyosamehewa.
4 hadi 6.
Ndiyo.
Inasema
6 4 hadi 6.
6 4 hadi 6, ndiyo.
6 4 hadi 6, ya.
Inasema kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno nzuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata.
Simama kwanza kidogo.
Ndiyo.
Biblia inasema ya kwamba wale ambao wamekwisha kuionja kweli ya neno la Mungu, wamekwisha kuipokea, na wakianguka tena haiwezekani tena kuwafanya upya.
Ndiyo. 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 Upya. Ndiyo.
Na kama hawatafanywa upya tena, ina maana hawafanywi nini?
Ndiyo.
Hawasamehewi.
Hawasamehewe. Ndiyo.
Tuko pamoja kusikia?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu gani? Wamekwisha kuonja kweli ya neno la Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
Wamekwisha kulifahamu neno la Mungu vizuri, wanajua hichi kibaya na hichi kizuri.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Sasa wameanguka tena.
Ndiyo.
Sasa haiwezekani tena wafanywe upya.
Upya.
Endelea.
Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena, hata wakatubu, kwa kuwa wamsubilisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfezehesha
Upya tena. Wamsulubisha mwana wa Mungu. Kumfezesha.
kumfezehi kwa dhahiri. Ni hivyo.
Ni hivyo.
Ndiyo.
Biblia inasema ya kwamba hata kama wakitubu wale watu, haiwezekani tena wafanywe upya.
Ndiyo.
Hawawezi tena kufanywa upya kwa sababu amemsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili tena msalabani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unaona, wamedharau kazi ya msalaba ambayo Kristo alikuja kuifanya kwa ajili yao.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa ile kuidharau ile kazi ya msalaba imewafanya wao kuanguka na kufanya fedhaa nyingi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Unaona, na wanakuwa na dharau ya ile, hata kama akitubu hawawezi tena kusamehewa.
Hawezi kusamehewa.
Hawawezi tena kusamehewa, hawawezi kufanywa upya tena.
Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo ni dhambi ambayo haiwezi kusamehewa, na hiyo ndiyo dhambi ya kufuru.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema zote zile zinaweza kusamehewa, lakini dhambi ya kukufuru haiwezi kusamehewa.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Na hao wameanguka tena na kuanza kudharau lile neno, ile kweli wanayoifahamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hawawezi tena kusamehewa.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Ndivyo jinsi Biblia inasema, hawawezi kufanywa upya tena.
Ndiyo.
Hilo ndilo neno kukufuru. Tuko tunaendelea nalo.
Ni jambo ligumu, na naamini kuna wengi kabisa.
Ndiyo.
Kuna wengi wameshaonja makuu ya Mungu lakini walianguka. Endelea, endelea.
Ndiyo, tunaendelea ndugu yangu.
Endelea. Ni wengi kabisa.
Nafikiri Biblia tuko tunaisikia vizuri. Hey, kama Biblia nasema hawawezi tena kufanywa upya, ndilo hilo neno hawawezi tena kusamehewa. Kwa sababu kupitia msamaha na kupitia damu ya Yesu ndio inatufanya sisi upya.
Huruma kwao. Ndiyo, ndiyo.
Sasa hawawezi tena kufanywa upya, Biblia nasema. Ndio dhambi isiyosamehewa.
Huruma kwao kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Dhambi isiyosamehewa hiyo. Soma Waebrania sura yake ya 10 na vesi yake ya 26 hadi 27.
Okay, tunasema Waebrania verse yake ya 10.
Vesi yake ya 26 hadi 27.
Yeah.
Yaani sura ya 10 vesi ya 26 hadi 27.
Ndiyo, ndiyo. Inasema hivi: maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna
Kuitazamia hukumu.
kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Amen.
Biblia inasema ya kwamba kama tukifanya dhambi kwa kusudi, na sisi tulikuwa tayari tumeshaifahamu ile kweli, haikuna tena, haibaki tena kwetu ile msamaha au ondoleo.
Ndiyo.
Lakini sasa tunachotarajia na kutazamia ni nini? Ni hukumu ya kutisha.
Ni hukumu.
Sasa unaona, ni hukumu ya kutisha kwa sababu tayari tulipokea imani, tayari tulimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu, alafu tayari tunafahamu kweli ya neno la Mungu.
Hey, pole kabisa. Yeah. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Si ya kwamba tunakosa tena kwa ajili ya kuto kujua, si ya kwamba tunapotea kwa ajili ya kuto kujua, lakini tumeshaijua kweli, alafu tena tunaanguka.
Hapana. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unaona, tunaanguka na tunaanza kuidharau ile kazi ya Roho Mtakatifu aliyoifanya ndani yetu wakati tulipopokea imani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Unaona?
Ndiyo.
Sasa hapo Biblia inasema ya kwamba tunakuwa sasa tunatarajia nini? Hukumu. Hakuna tena zabihu ingine ambayo tunaitarajia.
Ndiyo.
Kwa hiyo msamaha haupo tena kwa watu kama hao.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa inakuwa ni dhambi gani ambayo wameifanya? Dhambi ambayo haiwezi kusamehewa.
Haiwezi kusamehewa.
Haiwezi kusamehewa kwa sababu wanakufuru Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini watu wengi wanafikiri ya kwamba kukufuru Roho Mtakatifu ni kule kama mtu yuko anafanya vitendo vyenye visivyokuwa vizuri, visivyopatana na maandiko, na huyo mtu ni mchungaji au huyo mtu ni nabii au huyo mtu ni mtume.
Ndio.
Alafu ukimchunguza ule mtu vile vitendo vyake, watu wengine wanasema kwamba hapana, huko unakufuru Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sivyo, hiyo sio ndio kukufuru Roho Mtakatifu.
Sivyo. Ndio. Ndio. Okay, wasikilizaji, tutaendelea kusikia mengi, ila sasa hivi tunaingia break kwanza kidogo.